Haleluya. Karibu sana kwenye semina yetu ya uponyaji wa maumivu ya ndani au uponyaji wa mtu wa ndani. Na hii ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Mwalimu Frank na kukaribisha tena. Kabla hatujaendelea, naomba tufungue kwa kumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema, rehema na upendo wako. Asante kwa kibali hiki. Naomba Roho wa Bwana ukaniongoze wewe, ukaseme wewe. Kila nguvu zozote za adui, kila aina ya kifungo cha ufahamu ninafungua katika jina la Yesu. Watu hawa wakasikie kile ambacho umekusudia. Amen. Karibu sana sehemu ya pili, na sehemu ya pili kichwa kinasema mfahamu mtu wa ndani na maumivu ya ndani. Haleluya. Mfahamu mtu wa ndani na maumivu ya ndani. Ukishamfahamu mtu wa ndani ni rahisi kuyafahamu maumivu ya ndani. Sasa hii nimeiweka tofauti kidogo, unaweza ukafikiri inafanana na sehemu ya kwanza, lakini kuna utofauti. Na Roho Mtakatifu ametaka niiweke katika ladha ambayo kila mtu anaweza akaelewa. Okay, kwa hiyo nimeiweka katika point. Sasa andiko letu linatoka kwenye Mathayo. Andiko letu linatoka kwenye Mathayo 11:28 hadi 29. Na naomba nikufafanulie. Linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Okay? So Yesu mwenyewe anatuita. Ngoja nikwambie, maumivu ya ndani ni mzigo. Unajua kuna mtu ana uchungu na anajaribu aushinde lakini ameshindwa. Yes. Huu ni ukweli kabisa. Watu wengi ambao wanasumbuliwa na maumivu ya ndani sio kwamba wanapenda. Wanajaribu kushinda hizo hali, lakini wamefanya kila njia, imeshindikana. Lakini tunaona Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna watu wameishi miaka zaidi ya 20, anamchukia mtu mpaka amezeeka. Umenielewa? Anatumia kila njia ya kumsamehe lakini alishashindwa. Yesu anakuita leo. Amen. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Jitieni nira, yani maana yake ni hivi. Njia rahisi ya kutoka kwenye maumivu ya ndani, njia yoyote ya kutoka kwenye mzigo wowote ambao unaona umekuelemea, kuna tatizo unapitia ambalo umeona kabisa haliwezekani, ni kujitia nira. Kujitia nira maana yake nini? Maana yake ni yoke. Mnafahamu lile la wale mnafahamu ng'ombe huwa wanawekewa afu anafungwa kwenye shingo, au kamba tu ya kwenye shingo mbwa anayofungwa afu anavutwa. Maana yake ukajitie nira kwake, yani maana yake anakoenda na wewe uende. Yani maana yake ni kwamba uishi sawa sawa na maelekezo yake. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. The way unamfuata, maana yake steps zake, the way anatembea, hakikisha unamfuata. Maana yake ukae darasani ufundishwe neno la Mungu. Okay? Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Maana yake ni hivi, ukishatia ile nira ukakubali kutembea sawa sawa na Kristo, moyo wako hautakuwa moyo ule wa mwanzo. Kama una uchungu, kama una kitu chochote, vyote vitatoka. Why? Kwa sababu katika kujifunza unajifunza nini? Kuwa upole na unyenyekevu wa moyo. Na anamalizia anasema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nafsini kuna nini? Raha inayozungumziwa hapa ndo maumivu ya ndani. Raha ni tiba ya maumivu ya wapi? Ya ndani. Biblia inaposema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, Yesu anasema nami nitawaponya maumivu yenu ya ndani, ambao haya maumivu tumesema yapo kwenye nini? Kwenye nafsi, kipengele cha hisia. Tumesema nafsi imegawanyika sehemu tatu: ufahamu, hisia na utashi. Maumivu ya ndani specifically ni kwenye nini? Kwenye hisia. Na shetani ni mbinu mpya anayoitumia. Watu wengi anawaharibu kupitia maumivu ya ndani. Hata ukiwa mtumishi, atakugombanisha na mke wako, mke wako atakujibu vibaya, utajisikia vibaya, moyo wako utawaka moto. Ukishindwa kubalance, utaingia kwenye ugomvi na unajikuta tayari umefungua mlango wa adui. Sema amina kama umenielewa. So lazima ujifunze. Maandiko haya yanaweka wazi kwamba Yeyote ambaye ameamua kujitia nila, umenielewa eh? Ambaye yupo karibu na Kristo, ameamua kujifunza neno lake, kutii, kuishi maisha ambayo Kristo amesema, huyo maana yake ni kwamba always nafsi yake iko huru, kinyume na maumivu ya ndani. Ndicho ambacho niliwaambia sehemu ya kwanza. The more unakuwa karibu na Mungu, the more hisia zako zinakuwa na nguvu zaidi. Ndio maana wanawaambia, si ndio? Acha kujihurumia. Ile ni maarifa kwenye roho. The more unamsogelea Mungu utajua Mungu huwa hataki watu wanaojihurumia. Atembeagi nao kabisa. Yeye ndo anatakiwa kuhurumie. Wewe piga kazi. Okay? Utajifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia. Kwa hiyo mfahamu mtu wa ndani na maumivu ya ndani. Sasa nataka nikuelekeze, tumezungumzia maumivu ya ndani na nikakwambia maumivu ya ndani ni maumivu ya hisia ambayo yapo kwenye moyo, okay? Yanaweza yakawa ni chuki, uchungu, kutokusamehe, hasira. Hisia zote mbaya ni tafsiri ya maumivu ya ndani. Remember, hisia, kuna hisia mbaya na kuna hisia nzuri. Alama ya kwamba una maumivu ya ndani maana yake unakuwa unaishi katika hisia mbaya, unawaza kujiua, mawazo mabaya, okay? Zile zote ni alama ya kwamba una maumivu ya wapi? Ya ndani. Unajikataa, unaona kama haufai, hiyo ni alama ya maumivu ya ndani. Okay, so hisia zote ambazo ni negative ni alama ya nini? Ya maumivu ya ndani. Na hizi ndizo ambazo tutaenda kuomba Mungu akaponye watu wenye uchungu, wenye hasira, walioshindwa kusamehe. Tutaomba Mungu afanyeje? Aponye mmoja baada ya mwingine. Sasa mtu wa ndani ni nani? Mtu wa ndani nilikwambia ni roho pamoja na nafsi, si ndio eh? Na nikakwambia huyu haonekani. Lakini pia nikasema ni yule unamuona kwenye ndoto. Unamuona yule wewe ambaye unamuonaga kwenye ndoto anakimbizwa, anakula ubwabwa, sawa eh? Yule ni mtu wa ndani. Sawa eh? Yule ni mtu wa ndani. Ile ni nafsi yako. Na huyo sasa na yeye ndo huyo huwa anahusika pia kwenye maumivu ya wapi? Ya ndani. Lakini mtu wa ndani ni nani? Mtu wa ndani ndiye yule anayezungumza na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na akitaka kuzungumza na mwanadamu anasema naye kupitia roho, yani mtu wa ndani. Umenielewa eh? Ukitaka pia kumsikia Mungu huwezi ukamsikia kwa masikio hayo mawili. Unamsikia kwa masikio ya mtu wa wapi? Wa ndani. Why? Mtu wa ndani anafanana exactly kama wewe ulivyo. Ana miguu, ana mikono, ana ufahamu, kila kitu. Umenielewa eh? Na ndio maana kuna wakati utasikia naombea achia miguu yake na kata hizo kamba kwenye miguu. Unakuta huyo mtu hana hiyo miguu, hizo kamba, kwani huwa zinaonekana? Au ukifungwa mikono usitegemee itaonekana nje. Manake mtu wa ndani ndo anafungwa. Sawa eh? Yes, wachawi wakitaka kukuroga wanamloga mtu wa ndani. Matokeo utayaona baadaye. Akifunga hatua zako, yani miguu akiifunga, utashangaa tu kila hatua unazopiga hakuna matokeo. Kila kitu unachofanya hamna matokeo. Wakifunga mikono yako maana yake uchumi, utashangaa unapiga kazi hela hazionekani. Okay? Maana yake mtu wa ndani ameshakamatwa. Mtu wa ndani akikamatwa, wewe unakuja kuona matokeo tu huku nje. Kama ni uchumi unashangaa uchumi hamna. Maana yake mtu wa ndani ameshafungwa. Sawa eh? So matokeo ya madhara ya mtu wa ndani yanaonekanaga always kwa mtu wa nje. Sawa eh? Mfano mtu wa ndani akiwa anaishi kwenye uchungu, hasira, maana yake ni rahisi sana huyo mtu kuona hivyo vitu nje. Anapiga watu, anatukana watu, na ikienda sana anaanza kuugua na magonjwa mengine. Okay? Sawa? So lazima ujue huyu mtu wa ndani pia ana hisia, ana ufahamu na ana utashi. Sawa eh? Ndio maana kuna wakati yule mtu wa ndani utaona kule anaambiwa ale chakula anakataa. Maana yake ana ufahamu. Ule tunaitaga ufahamu wa rohoni. Na watu wengi hawana ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo anaweza akaambiwa kula, anakula tu nyama za marehemu. Why? Roho yake haina ufahamu wa rohoni. Kwa sababu gani? Hajakaa darasani. Amekataa maarifa ya kiroho. Kwa sababu amekataa maarifa ya kiroho, amekataa kusoma neno la Mungu, roho yake haina ufahamu. Mtu wa ndani ni mbumbumbu. Kwa hiyo ikiambiwa tu kula inakula. Umenielewa? Ni sawa tu na mtu wako wa nje huyo. Kama hujaenda shule huwezi ukajua kusoma. Iko hivyo hivyo na mtu wa ndani. Lazima afundishwe kupitia maarifa ya kiroho.
Sema amina, ambao ni kupitia neno. Okay? Lakini pia mtu wa ndani yeye huwa hana usingizi. Huyu yuko macho muda wote, roho yoyote hailali. Umenielewa? Na huyu mtu wa ndani ndiye ambaye atateswa motoni kule. Utasikia maumivu wewe kabisa, ni wewe. Umenielewa? Yes, huyu ndiye ambaye atateswa milele na milele na hafi. Kwa sababu ni roho. Maana yake akiingizwa kwenye nanili kule, kwenye moto, maana yake ni kwamba anachomwa, anasikia ule uchungu, anachoma, anaumia, lakini hafi. Okay? Wewe ni mtu wa ndani. Yaani mtu wa ndani ni wa muhimu kuliko mtu wa nje. Mtu wa ndani akifanyiwa tukio baya, mtu wa nje imeisha kazi. Yeye anapokeaga tu matokeo. Lakini ngoja nikwambie, unaweza ukajipigiza ukaanguka, si ndio? Sawa eh? Lakini mtu wa ndani asifanyeje? Asidhurike. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Lakini mtu wa ndani akidhurika, wa nje lazima. Sijui umenielewa mpaka hapo? Yes. Na shetani akitaka kumpa mtu magonjwa, kumtupia magonjwa, sawa? Huwa anapitishia kwenye nafsi. Remember, shetani akitaka kukutupia magonjwa, yeye hana access, hana uwezo wa kutawala roho yako. Sawa eh? Anachofanya ni nini? Anatumia nafsi yako. Na sometimes huwa haishi kwenye hisia tu. Anaweza akaanza kuharibu kwanza ufahamu, yaani mawazo yako. Sawa eh? Kwa sababu ni nafsi pia, ni sehemu ya nafsi. Akipiga mawazo yako, utaanza kujitamkia mabaya, utaanza kujitamkia kufa, utaanza kujitamkia kushindwa. Tayari direct hisia zako anakuwa na zenyewe amezikamata. Umenielewa eh? Kwa sababu hisia hutegemeana na kile ulichokipokea. Kuna watu tu walitukanwa, akapokea kwenye ufahamu, hisia zikavurugwa. Sijui unanielewa mpaka hapo. So lazima ujue hiki kitu kuhusiana na mtu wa ndani pia, sawa? Sasa haya maumivu ya ndani huwa yanakaa yanajidhihirisha huku nje kupitia moyo. Ile yanakaa wapi? Kwenye hisia. Na hisia ni hisia za mwanadamu zinakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Si umenielewa eh? Moyo tunauzungumzia hapa ndio roho. Umenielewa eh? Ni kitu kisichoonekana. Kuna muda Biblia inatumia neno moyo, kuna muda inatumia roho. Kwa hiyo ni nafsi ya roho inayozungumziwa hapa, hisia za roho ambao ni kwenye moyo. Okay? Inaweza kuwa ngumu sana kuielewa wewe, lakini bila shaka unaelewa. Ukiwa na uchungu, ule uchungu unauhisi wapi? Kwenye moyo. Ukiwa na hasira unausikia kwenye kifua, si ndio? Yes. Sasa maumivu ya ndani hukaa katika moyo, kwa mfano chuki, hofu, uchungu, kutokusamehe, sawa? Na ikitokea yakatoka nje haya yanaanza kujidhihirisha. Mtu anakuwa na hasira, anapiga watu, anatukana watu, hasalimii watu. Na ikienda mbali zaidi ndo unaanza kuona mtu ana pressure, si ndio? Ana madonda ya tumbo, ana kisukari. Kwa sababu gani? Kwa sababu maumivu ya ndani ni mlango wa mapepo. Mimi ngoja niwape ushuhuda. Yaani hii kitu inabidi muwe nayo makini sana. Yaani ukishindwa, na maana Biblia inasema linda sana moyo wako. Watu wengi wameshindwa sana kulinda mioyo yao na hivyo hisia zao zimeharibiwa. Umenielewa? Hisia zao zimeharibiwa. Na baada ya hisia zao kuharibiwa, maana yake maumivu ya ndani yakaingia kwenye maisha yao. Mimi nitakupa ushuhuda wa kuna kipindi nilienda kufanya huduma. Huwa napenda sana huu ushuhuda kurudia. Nilipoenda kufanya huduma, yule mama wa ile nyumba, kilichotokea ni nini? Baada ya kuwa Mungu amemfungua pale, alikuwa na mapepo 10, yametoka yote. Sasa baada ya kuwa amefunguliwa, kilichotokea ni nini? Yale maroho yalijua the only way ya sasa hivi kuingia. Yaani shetani akikosa njia zote za kukufunga, huwa anatumia hisia. Anatumiaga maumivu ya ndani. Lazima acheze na moyo wako. So kilichotokea ni nini? Ndio maana maandiko yalisema linda sana moyo wako, maana ndiko chemichemi za uzima zitokako. Maana yake ukishindwa kulinda, umefungua mlango wa mauti ambaye ni shetani mwenyewe. Okay? Sasa kilichotokea baada ya kuwa nimeomba pale nikaondoka, ile jioni amefunguliwa. Yale mapepo yakamuingia mume wake, akaja na mada ya kwamba leo ulikuwa huku na huku, ulikuwa na huyu na huyu, na amekesha nyumbani. Okay? Na mimi nilifika mapema pale.
Tukakaa kuongea kwa sababu ni kama mama yangu. Tukakaa kuongea, tukafanya deliverance jioni. You see? Lakini anasema muda huu, muda huu. Kwa yule mama kwa sababu ya ile kitu akaanza kuumia. Yale mapepo alipoona haitoshi akamwanza na mtoto. Baba mtu akaanza vita na mtoto tena. Mama mtu ndo akaumia zaidi uchungu. Akatuma message tu. Niliposoma ile message nikajua wamerudi, wamerudi. Na kweli nilivyorudi ile kesho yake namuombea, yakalipuka, yakasema tulirudi kupitia nani? Mume wake. Kwa nini? Tulihakikisha anakasirika. Alipokasirika tukarudi. Maana Paulo anasema hivi, yoyote amchukiaye nduguye ni sawa na muuaji. Alafu anasema hivi, ukiwa na hasira hakikisha isifike wapi? Jioni. Anajua shetani kanuni zake ni zipi. Moja ya kanuni ya shetani ni hii. Na ngoja nikwambie, maumivu ya ndani yanaweza yakazuia, yanazuiaga Mungu asifanye. Kwa mfano kutokusamehe. Kama hujamsamehe mtu, maana yake ni kwamba Mungu hawezi kukusamehe. Na kama Mungu hajakusamehe, maana yake ule mlango wa msaada wake umefungwa. Watu wengi ambao unaona unaombewa na hauponi, mara nyingi ni kwa sababu umeshindwa kusamehe watu. Ndio maana kwenye huduma yoyote ile, sawa, inaanzaga kwanza huduma ya uponyaji wa maumivu ya ndani. Si umenielewa? Ndio maana before sijaanza semina zingine za uponyaji na kufunguliwa, nimeanza na hii. Kwa sababu hapa usipofunguliwa ukaendelea kuwachukia hao watu, huwezi ukafunguliwa nguvu zingine. Kule, mtu akianza tu moja kwa moja anakemea mapepo, wakati wewe mwenyewe umebeba watu, huwezi kuona matokeo. Na shida ya maumivu ya ndani huwa inazuia kila kitu. Yaani ngoja nikwambie, mtu mwenye maumivu ya ndani hawezi akatoa kitu kwa Mungu kikapokelewa. Yesu anazungumza nini? Anasema usitoe sadaka yako ukiwa hujapatana na mtu, si ndio? Maana yake unaweza ukawa na chuki. Maana yake iache madhabahuni ukapatane na mtu ndio uje utoe. Si tunaelewana mpaka hapo? Maana yake hata sadaka Mungu hawezi akapokea na mtu ambaye ana maumivu ya ndani. Shetani anajua hilo. Akitaka kukuzuia kimahusiano na Mungu, anapanda kitu kinaitwa maumivu ya ndani. Atakuletea watu ambao watakuuzi, na akiona bado haitoshi, anachofanya sasa, anapanda na maroho ya giza. Kwa mfano pressure za watu wengi, sawa, Blood pressure za watu ambao wamewabeba watu, mara nyingi ni mapepo. Ni mapepo tu. Sio, unanielewa mpaka hapa? Sio, unanielewa? So lazima ujue kabla hujafanyiwa maombi ya kufunguliwa, lazima ufanyiwe uponyaji wa maumivu ya ndani. Mtu wa ndani lazima apone, kwa sababu akiwa mgonjwa atazuia vitu vyote. Kwa sababu Mungu akitaka kukupa chochote huwa anaangalia moyo. Na mtu yoyote mwenye maumivu ya ndani ni mtu ambaye moyo wake umechafuka. Na Mungu, Biblia inasema nini? Heri mwenye moyo safi, maana atamuona Mungu. Maana yake nini? Ukiwa na maumivu ya ndani una moyo mchafu. And therefore ni ngumu kumuona Mungu kwenye maisha yako. Huwezi kuona akikusaidia kwenye biashara, huwezi kuona anakusaidia kwenye ndoa. Yoyote ambaye kafeli kushinda maumivu ya ndani ni mtu ambaye kimahusiano na Mungu yuko chini. Nimewaambia kwenye sehemu ya kwanza, nilitumia tu tafsiri tofauti. Ukinisikiliza vizuri utaelewa. Yaani Mungu amenipa neema sana ya kuelewa kuhusiana na kitu kinaitwa maumivu ya ndani. Kwa hiyo ninavyokuelezea nina maelezo mengi. Hata nikisema nirekodi video nyingine sasa hivi, Roho Mtakatifu atanifunulia vitu vingine vingi tu tofauti na ambavyo nakuambia. So hakikisha unaandika na itakusaidia. So bila shaka umeelewa kwamba yeyote mwenye maumivu ya ndani ni tafsiri ya moyo uliochafuliwa. Sawa, eh? Ni mtu ambaye hisia zake zimeharibiwa. Maana yake ni mtu ambaye ile reception ambayo ni mapokezi, yani moyo umeharibiwa. Huyu maana yake ni kwamba Mungu hawezi kumsikia. Ni ngumu sana. Unajua kuna watu wanafikiri unaweza ukamsikia Mungu ukiwa na miasila umejaa. Ni ngumu sana kumsikia Mungu ukiwa na mauchungu na manini. Kwa sababu Mungu huwa anasema kupitia nini? Roho ya mtu ambayo imeunganishwa na moyo, ambayo ni sawa tu na moyo. Umenielewa? Moyo ukishachafuliwa maana yake tayari umezuia. Umezuia. Umezuia kupokea. Moyo ni kipokeo. Hali yako ya moyo ndio itaamua umsikie Mungu au usimsikie. Sawa?
Ukishachafuka tu huwezi kumuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wenye moyo msafi, mchafu hawezi wakaona matokeo. Sema amina kama umenielewa. Nataka niweke hii sawa kwanza ili uelewe. Sasa, mtu yoyote mwenye uchungu, kama ambavyo nimetoka kukupa mfano, hasira, kutokusamehe ni mlango wa adui. Kwa sababu yoyote mwenye uchungu, yoyote mwenye uchungu, mwenye kutokusamehe anaenda kinyume na neno la Mungu. Mungu anasema wapendeni maadui zenu. Wewe umewachukia, una hasira nao. Umenielewa? Maana yake kitendo cha kwenda kinyume na neno la Mungu haina tofauti na dhambi. Hauna tofauti na mtu ambaye ameambiwa usiibe akaiba. Umenielewa? Hauna tofauti na mtu ambaye kaambiwa usiibe akaiba. Wewe ambaye umeambiwa wapende majirani zako alafu kawachukia. Therefore, huo ni mlango wa adui kuingia kwenye maisha yako. Hapo ndo atapanda magonjwa ya kila aina. Ndio maana ngoja nikwambie, kama umekubali kuwa mtumishi wa Mungu, hakikisha unashinda kitu kinaitwa maumivu ya ndani. La sivyo utaombea mtu mapepo yatakufuata usiku. Mimi nawaambia, kuna mtumishi mmoja alitoa ushuhuda. Alikuwa wakati anafanya huduma, wale wanaomsaidia wanafanya vitu vya ajabu ajabu, anawabeba. Akilala usiku yanamfuata. Mara yanamuinua, yanampeleka juu, yanamwachia. Woo! Nielewa. Huwezi ukafanya hizi huduma za uponyaji na kufunguliwa watu kama moyo wako na mauchungu uchungu na beba beba watu. Hauwezi. Umenielewa? Kwa sababu tayari utakuwa na mlango umefungua ndani yako. Utamwombea mtu usiku anakuja na wewe anakushughulikia. Umenielewa? Yes, ni ngumu sana. Kuna watu tu hata akiambiwa, hata hapa tu mtumishi akinifuata inbox, naweza tu nikamjibu message labda fupi sana. Alafu akasema mtumishi naye analinga. Hicho kiburi pia ni alama ya kwamba una shida ya moyo. Una shida ya moyo. Na kiburi ni kibaya kuliko hata dhambi yenyewe, kwa sababu mtu mwenye kiburi hata kutubu hawezi akawaza. Anajiona yuko sahihi tu. Ukimrekebisha anaona unamfokea, ukimwambia hivyo anaona unamtukana. Okay? So lazima ujifunze namna ya kuyashinda maumivu ya ndani na ujue yapo na kwamba ni mlango wa adui na ni kizuizi cha Mungu kufanya. Kama yanafungua mlango wa adui kuingia, lazima ujue yanamzuia Mungu kuwepo kwenye maisha yako. Watu wengi wanaomba, wanasali, wanafanya kila kitu, lakini wana maumivu ya ndani. Ndio maana waoni majibu. Kwa sababu maumivu ya ndani ni kizuizi cha Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wenye moyo mchafu, wenye maumivu ya ndani hawawezi wakamuona. Haijalishi wataomba maombi mangapi, watafunga mifungo mingapi. Sema amina kama umenielewa. Kwa hiyo hiki kitu kikusaidie kuelewa, umenielewa? So bila shaka nilikuwa nataka uelewe maana ya maumivu ya ndani na mtu wa ndani. I hope tumeelewana vizuri kabisa kwenye hii sehemu ya pili. Uendelea kunisikiliza utaelewa. Tutakuwa na maombi. Okay, tukishafika sehemu ambayo ni ya maombi, tutaanza kuomba kila episode moja. Si umenielewa mpaka hapo? Yes. Tutaanza kuomba sehemu yenyewe tukifika. Mimi nadhani umenielewa na Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia kwenye madhabahu hapa hapa.